Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 26, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari ya ukurasa wa tatu inayosema kitabu cha IGP Mwema chageuzwa darasa la polisi. Kitabu cha IGP Mwema chageuzwa darasa la polisi. Lakini kero za wananchi za shtua CCM ya waita mawaziri kutoa ufumbuzi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili inasema kero za wananchi za ishtua CCM ya waita mawaziri kutoa ufumbuzi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari. Mwanasheria achambua kifungu kwa kifungu mkataba wa bandari, afafanua ukomo wa mkataba, usuluhishi Afrika Kusini. Ndugai naye atangaza msimamo wake. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema Samia aagiza waraibu dawa za kulevya kupewa mikopo ya 10%. Samia aagiza waraibu wa dawa za kulevya kupewa mikopo ya 10%. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema mfumo wa kuondoa janja janja katika ununuzi wa umma waja. Mfumo wa kuondoa janja janja katika ununuzi wa umma waja. TAKUKURU kuchunguza tuhuma upotevu mifuko saruji ujenzi wa zahanati. TAKUKURU kuchunguza upotevu mifuko ya saruji ujenzi wa zahanati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kuachana na gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Kikwete aifunda TFF kwa Mayele na Baleke. Kikwete aifunda TFF kwa Mayele na Baleke. Pia aionya mashujaa isilale ligi kuu. Mkuu wa majeshi naye aahidi. Pia aionya mashujaa isilale ligi kuu. Mkuu wa majeshi naye aahidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kocha Yanga atema cheche. Huyu ni kocha mpya Muitaliano, kocha wa Yanga atema cheche. Lakini kimataifa, Chelsea yakataa ofa ya tatu kwa Mount. Chelsea yakataa ofa ya tatu kwa Mount. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Nipashe, tunaanza sasa kuangazia gazeti la Mwanahabari. Gazeti linaanza na habari inaanza kusema CCM kuingilia kati vifungashio vya mbolea ili wananchi kumudu gharama. CCM kuingilia kati vifungashio vya mbolea ili wananchi kumudu gharama. Lakini Waziri Mabula atoa suluhu utatuzi migogoro ya ardhi Dodoma. Waziri Mabula atoa suluhu utatuzi migogoro ya ardhi Dodoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini kuna habari inayosema Malecela sioni hoja ya wanaopinga uwekezaji wa bandari. Huyo ni Malecela asema sioni hoja ya wanaopinga uwekezaji wa bandari. Awashangaa wanaopinga mkataba baina ya TPA na DP World. Asema haoni shida ya uwekezaji huo kwani nchi inaenda kuleta mapinduzi kiuchumi. Lakini Rais Samia azipa onyo kali gereji zinazofanya biashara ya watengenezaji dawa za kulevya. Rais Samia azipa onyo kali gereji zinazofanya biashara ya watengenezaji dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Inaanza na habari inayosema Kakolanya aziweka njia panda Azam FC na Singida Fountain Gate. Huyu ni Beno Kakolanya aziweka njia panda Azam FC, Singida Fountain Gate. Lakini striker Romelu Lukaku agomea mamilioni ya Waarabu. Striker Romelu Lukaku agomea mamilioni ya Waarabu. Lakini kuna habari inasema Chama mbioni kuongezewa mkataba Simba.
Chama mbioni kuongezewa mkataba Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenye linaanza na habari inayosema bajeti ya maendeleo 2023-2024 kuhitimishwa leo bungeni. Bajeti ya maendeleo 2023-2024 kuhitimishwa leo bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini cha Arusha chatajwa kuwa bangi kali zaidi duniani. Cha Arusha chatajwa kuwa bangi kali zaidi duniani. Vijana wa aswa kuacha kuvuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Samia atoa uelekeo vita dhidi ya dawa za kulevya. Samia atoa uelekeo vita dhidi ya dawa za kulevya. Lakini atoa wito kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuwajibika katika kufuatilia mienendo ya watoto. Pia aitaka jamii kuimarisha ushirikiano na viongozi wa dini kwa kuwa ndio walinzi wa maadili yetu. Lakini aziagiza mamlaka husika kuongeza jitihada katika kudhibiti uingizwaji wa dawa za kulevya. Huyo ni Rais Samia akiwa kwenye maadhimisho ya dawa za kulevya, atoa wito kwa wazazi pia kwa jamii na viongozi wa dini kupigana kuhusu madawa ya kulevya. Lakini wanaopinga uwekezaji bandari hawana hoja. Huyu ni Malecela asema wanaopinga uwekezaji bandari hawana hoja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kurasa za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Oscar Paul mchezaji wa kwanza kuachwa Tanzania Prison. Oscar Paul mchezaji wa kwanza kuachwa Tanzania Prison. Lakini uongozi wafunguka usajili wa Morrison Azam baada ya kuachwa na Yanga. Uongozi wafunguka usajili wa Morrison Azam baada ya kuachwa na Yanga. Lakini timu ya taifa ya enda Tunisia michezo ya Afrika soka ya ufukweni. Timu ya taifa ya enda Tunisia michezo ya African soka ufukweni. Lakini Singida Fountain Gate ya msajili Kagoma hadi 2026. Singida Fountain Gate ya msajili Kagoma hadi 2026. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Machinga, kumradhi, hiyo ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo na burudani. Na tukiachana na gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Mwananchi, na yenyewe linaanza na habari inayosema hofu ya Simba inavyotesa kijiji. Hofu ya Simba inavyotesa kijiji. Rais Samia aonya dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Mbowe atoa msimamo wa maridhiano. Huyo ni Mbowe atoa msimamo wa maridhiano. Asema licha ya changamoto zinazojitokeza Chadema haitojitoa katika majadiliano na CCM. Aeleza faida zake huku akibainisha uwepo wa watu wanaotaka ajitoe kwenye mazungumzo hayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye ukurasa wa 5. Mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo. Mawaziri watano wajibu hoja mkutano wa Chongolo. Lakini bado Malecela atia mguu sakata la mkataba wa bandari. Huu ni Malecela atia mguu sakata la mkataba wa bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo na burudani linaanza na habari inayosema Mwamba kasema. Huyu ni Muitaliano Mwamba kasema. Lakini kulia kuna goal machine Mayele, lakini kuna kipa bora Diarra, lakini katikati kuna kocha mpya Mtaliano na habari inasema Mwamba kasema. Mwamba kasema Mayele Diarra wasiondoke. Wamo Aziz Ki Bangala wawili waapa bye bye. Wamo Aziz Ki Bangala na wawili waapa bye bye. Yanga Mbeya watoa msimamo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini mwenyewe afunguka Simba ya Mganda beki Mkamerun. Mwenyewe afunguka Simba ya Mganda beki Mkamerun. Thank you kwa Mkude ina maana gani? Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Thank you kwa Mkude ina maana gani? Lakini mziku mkali wa gofu anaenoa vipaji. Mziku mkali wa gofu anaenoa vipaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenye linaanza na habari inayosema vita dhidi ya dawa za kulevya, Samia awawasa wazazi na walezi, awataka kufuatilia nyendo za watoto wao mapema.
Lakini Tanzania kufundisha nchi 9 Afrika kudhibiti unga. Tanzania kufundisha nchi 9 Afrika kudhibiti unga. Maafisa elimu wapewa jukumu zito. Maafisa elimu wapewa jukumu zito. Hilo ni jukumu gani? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Washauri wanavyuo wapewa majukumu. Washauri wanavyuo wapewa majukumu. Wanachama wahimizwa kubuni miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za michezo kwenye gazeti la Uelekeo kuna habari inayosema Yanga yapata faida shilingi milioni 500. Viongozi wa darts wapatikana. Mashujaa kufanya paredi. Hao ni mashujaa baada ya kuitoa Mbeya City na kuishusha daraja, sasa warejea mkoani Kigoma kwa paredi la ushindi mkubwa na ushindi mnono. Lakini ligi ya wavu ya anza leo Dar es Salaam. Ligi ya wavu ya anza leo Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenye linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema Samia arudisha mikopo ya 10% ni kusaidia vijana walioacha unga, akemea gereji kuuza eksozi kulevya vijana, akemea gereji kuuza eksozi kulevya vijana. Dr. Salim kupewa tuzo kigoda cha Mwalimu Nyerere. Bilionea Microsoft atembelea hifadhi Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Makinda afurahia mafanikio ya sensa. Makinda afurahia mafanikio ya sensa. Wawekezaji wapata takwimu wakiwa kwao. Yasaidia mashirika ya kimataifa kujua maeneo ya kusaidia. Lakini kuna habari inayosema makubaliano na Dubai tupo salama. Samia ajivunia NMB kuimarika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti lako la Habari Leo, sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Linaanza na habari inayosema Kikwete akerwa na wingi wa wachezaji wa kigeni. Kikwete akerwa na wingi wa wachezaji wa kigeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mbeya City yakiri kuzidiwa. Mbeya City yakiri kuzidiwa ni baada ya kuchapwa na Mashujaa ya Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema uwekezaji na Tanzania, Samia kufunga fursa, Samia azungumzia uboreshaji wa bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini bado kuna habari inayosema Malecela, Rais Samia ni kiongozi bora wa mfano. Huyo ni Malecela asema Rais Samia ni kiongozi bora wa mfano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Inaanza na habari inayosema sababu tatu Gamondi kurithi mikoba ya Nabi. Sababu tatu za Gamondi kurithi mikoba ya Nabi. Nonga amshusha daraja. Nonga anasema tumeshushwa daraja. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini asubuhi.